Nyimbo zenu sasa hivi hazifundishi. Nyimbo zenu nyinyi sasa hivi 2090 hazifundishi kabisa. Sisi enzi hizo sasa vijana miaka hiyo 2020 kwa 2024 huko. Mtu anatoa nyimbo inafundisha jamii kabisa.
Kweli babu?
Ah. Kuna vijana walikuwa wana kionjo chao wanakwambia unafilaje?
Unafilaje babu? Si kama unatukana hivyo babu.
Acha ujinga wewe. Unatukana vipi? Yaani unafilaje ni Kiingereza, yaani una feel aje? Unajisikiaje?
Ah, mbona sasa alikuwa anafundisha?
Sasa na sio wako tu walikuwa kianza kutaka kuimba wanaanza kuma maanisha nini? Kilijua natukana. Yaani kumaanisha nini? Sasa walikuwa wanaitwa mabantu. Kila mziki wanaotoa lazima yani kwenye jamii zinafundisha sana miziki zao. Sio miziki zenu za sasa hivi sijui zinafundisha nini hata hatuzielewi.
Ah, hizo sasa nyimbo
Na sio hapo tu, mpaka kwenye hip hop. Ulikuwa ukiingia kwenye hip hop unakuta kuna wasanii pale wanaimba, nasikia harufu, nasikia harufu kwenye chupi. Wewe ni kama inafundisha hiyo.
Ah, harufu kwenye chupi babu.
Eh, hizo ndo nyimbo zilizokuwa zinafundisha sasa enzi hizo, sisi ndo vijana sasa.
I am mumu too much.
Umeona? Na sio hapo tu, kwaya. Nyinyi wasanii wenu wa kwaya sasa hivi sijui wanaimba nini, wanaimba nini. Kwaya mnachanganya na hip hop. Kuna msanii wa kwaya alikuja miaka fulani, miaka hiyo kama 2024. Akaja akachia kwaya fulani. Ile kwaya ilitembea dunia nzima.
Acha babu.
Kwaya inafundisha, inakwambia nataka kunyanduliwa, kunyanduliwa na Yesu nipate mimba ya imani.
Hey. Kunyanduliwa na Yesu tena babu.
Eh. Wewe ni kama inafundisha hiyo.
Sasa inafundishaje?
Eh, endelea kubaki sasa. Yaani nyinyi miaka hii yani kabisa nyimbo zenu hamna kitu, hamna chochote kabisa. Mimi sioni nyimbo sasa hivi mnafanya vinini. Sisi miaka hiyo unakuta nyimbo inaanza inakwambia inakufundisha. Nikirudiana na ex wangu nampakia mkongo.
Ah.
Naacha kifo cha mende nampindisha mgongo. Wewe ni kama inafundisha hiyo.
Babu.
Ex akitaka unampindisha mgongo. Umeelewa? Paka mikongo hata ya kitatu. Wewe unaipaka tu. Unampeleka hata wiki nzima.
Kwa hizo ndo nyimbo zilikuwa zinafundisha miaka yenu.
Eh, wanacheza hizo nyimbo. Anakwambia kuna nyimbo fulani vilitoka sikosei kama 2019 hivi. Ile nyimbo ilikuwa inafundisha acha.
Kweli babu?
Eh, imetoka ile nyimbo ilikuwa inaimbaje? Nakumbuka tu hapa Kionjo ilikuwa inasema hivi. Matango matango leo.
What the hell?
Matango matango ni nyanya. Sasa kama huwezi kuelewa matango ni nyanya, utajua labda kama mshikaji anaimba vyo vyo, ila sisi tulikuwa tunaelewa, tunajua mshikaji kama nyimbo inafundisha.
Kwa babu alikuwa anaelewa matango ni nini?
Matango?
Eh.
Eh. Ish. Miaka hiyo sasa sisi tulikuwa enzi hizo watoto wanasoma chuo. Walikuwa wafanyi vitu vya ajabu kama wanafanya nyinyi sasa hivi. Nyinyi sasa hivi 2090 mnakalia dumu la lita 20. Eh, watoto wa kike. Sisi enzi zile mtoto wa mtu wa vyuo wanakalia chupa tu za soda basi. Nyinyi mnakalia dumu la lita 20.
Babu.
Ah, nyinyi ni hatari sasa hivi.
You don't know.
Sisi kaa chupa tu basi.
You don't know why it's going on.
Chupa tu. Sio kama sasa hivi unakutana na nyumba inakwambia nasikia unavosagamua hivi na nasikia navozagamua. Nasikia unaruka matuta hivi na mimi umesikia natembea na mafuta. Huwezi kupata madini sasa.
Kwa babu, enzi hizo watu walikuwa wanakalia chupa kweli babu?
Sisi?
Eh.
Eh. Hao walikuwa wanaitwa Chura Superstar. Kulikuwa kuna mdada anaitwa Masharafu alikuwa na chuchu saa 6. Yaani chuchu zinachoma. Eh.
Sasa hivi ameshakufa.
Eh, sasa hivi ashakufa. Kama kipindi kile mimi alikuwa ananizidi ukubwa. Alikuwa yani yule alikuwa ni mkubwa miaka kama vile 30 na lakini ana chuchu saa 6.
Chuchu saa 6.
Eh.
Ulipita naye kweli babu?
Ah, wewe mimi zile sikuwa muoni. Mimi kwa zangu nimetulia zangu tu.
Wewe kweli mzee.
Eh, wewe unafikiri ningekuwa nishapata nyoa jukuu zangu sasa. Enzi nishapiga masa sana yani kabla ya mtoto wangu mimi kukuzaa wewe. Nimeshatupa wengine wengi sana. Huyo ashukuru tu Mungu. Nimewatupa sana chooni.
Chooni?
Eh.
Kwani watoto wanatupa
Ah, nimepiga sana masa nisikufiche.
Master.
Master.
Ayé mi tèmi bá mi.
Eh. Puli.
Mzee umepiga puli.
Nimewatupa sana watoto zangu chooni.
Babu wewe ni noma.
Watoto zangu, yani siku nikienda mbinguni, tawakuta tu kule baba baba. Hapo sasa mimi za kwanza sishazeeka. Ndio maana unaona mtoto wangu amekuzaa. Ni bahati tu. Enzi zile sasa unasikia nyimbo inakugongea hii hapa. Inakugongea hii hapa. Miuno feni zima feni punguza spidi. Kiuno gani chele yani wewe una makusudi. Unakata mbele na nyuma mixa unarudi.
Hapo hapo geukie, shika ukuta, watingishie bodi na kushikilia leo, sikuwachi utajuta, na kupindapinda, hembu geuka hapo, shikilia ukuta na kupepelea jasho likikutoka na
Babu, mlikuwa mna enjoy.